Nafasi hii kwanza kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hasa kupitia Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano kwa namna ambavyo wameendelea kusimamia wakala kwa maana ya TBA kuweza kuhakikisha wanatekeleza majukumu yao vyema. Na leo sote ni mashuhuda kwamba tumetembelewa na Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano kwa ajili ya kukagua na kuangalia ni namna gani tunaendelea kutekeleza maelekezo mbalimbali ambayo tayari yamekwisha tolewa ili kuhakikisha tunakamilisha mradi huu wa Magomeni Kota. Naomba nichukue nafasi hii kusema kwanza tumepokea maelekezo ya Mheshimiwa Waziri ya kuhakikisha kwamba mradi huu unakamilika ifikiapo tarehe 30 Juni. Lakini pia naomba nichukue nafasi hii kuwaeleza kwamba tumejipanga vyema kuhakikisha kwamba tunatekeleza mradi huu na kiuhalisia utakamilika ifikiapo tarehe 30 Juni. Na hili linathibitika kwa namna ambavyo mmeona tumeendelea kutekeleza mradi huu kwa kiasi gani, na sasa katika majengo haya tupo katika hatua ya mwisho kwa maana ya roof slab ndo inaandaliwa kwa ajili ya kumwagwa zege. Lakini tofauti na hivyo tumejipanga kwa namna ya kwamba wakati tunaendelea na ujenzi wa structure juu, tumekuwa tukiendelea na taratibu za kufanya finishing kwa upande wa chini, ambapo mtaona kwenye floor hizi, na tumetembelea na kukagua tayari taratibu zote za awali kwa maana ya kwamba ya rangi pamoja na first fix za umeme pamoja na bomba tayari zimekwisha kufanyika. Kwa hiyo naomba nichukue fursa hii kuwatoa wasiwasi kwamba tumejipanga vyema kutekeleza maelekezo haya, na ifikapo tarehe 30 Juni mwaka huu 2020 majengo haya yatakuwa yamekamilika na yatakuwa tayari kwa ajili ya kutumika ili kuweza kutimiza azma na maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Joseph Pombe Magufuli ya kuhakikisha tunawa accommodate jumla ya wananchi 644 ambao walikuwa ni wakazi wa eneo hili ambao waliombwa kupisha ili mradi huu uweze kufanyika. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba kwa namna ambavyo tumejipanga kufikia tarehe 30 Juni 2020 tutakuwa tumetekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Waziri ya kukamilisha mradi huu ili wananchi hawa waanze kutumia majengo haya.